Hello na habari za asubuhi members wa Online Profit Swahili Group. Mimi ni Dr. Said Said, mkurugenzi wa kampuni ya Online Profits na ndio admin mkuu wa group hii kwa wale ambao hamnifahamu. Kwanza nina furaha kubwa kurekodi hii video kwanza, kwani nina mambo mawili nataka kuongelea. Jambo la kwanza ni kuhusu taarifa kuhusu hii group. Na jambo la pili nina surprise nataka niwape. Kuna surprise kubwa sana nataka niwape, surprise ambayo kama ukweli unataka kufikia hatua kubwa au hatua ya mbali katika mtandao, basi hii surprise ni kwa ajili yako. Kwa hivyo kama unataka uwe na uwezo wa kunasa wateja kama sumaku katika biashara yako kiurahisi, basi nina surprise kwa ajili yako. Lakini kabla sijatoa hiyo taarifa na hiyo surprise, kwanza nataka nikumbushie kwa nini tumeanzisha group. Najua wengi wenu mupo katika groups tofauti tofauti. Kila groups kama mnavyofahamu ina faida na hasara yake, na pengine groups nyingine mnajifunza mambo mengine tofauti, groups nyingine kwa ajili ya udaku na umbea. Kama mnavyofahamu ni groups ambazo watu wanapenda kushiriki, lakini tunavyofahamu haina tija katika maisha au biashara yako kwa ujumla. Lakini sisi tulipoanzisha group hii tulikuwa na lengo kubwa, na lengo lenyewe ni kuwasaidia wafanyabiashara kama wewe kuweza kutumia mtandao ipasavyo kunasa wateja kama sumaku. Lakini tumeface challenge moja. Tumekuja kuona kutoa elimu tu peke yake haitoshi wewe kuweza kutumia mtandao kunasa wateja kama sumaku. Kwani elimu yenyewe, kuna elimu ya aina mbili. Elimu ya kwanza inaitwa educational knowledge, ambayo ni elimu ambayo inakupa maarifa, kitu uliokuwa ukifahamu unakuwa unakifahamu, na ambayo groups nyingi ukiangalia zipo kwa mfumo huo. Lakini kuna elimu aina ya pili ambayo sisi tunataka tu focus zaidi huko, na hiyo inaitwa transformational knowledge. Hii ni elimu ambayo inakuforce, inakusukuma wewe kufikia mafanikio. Nikikupa mfano, ukiangalia kama wachezaji wa tennis kama kina Serena Williams, njia waliojifunza walipokuwa wadogo, hawakuanza kufundishwa kitu kimoja kimoja, tuseme leo jifunze hishi, baada ya muda ukafikia huku. Wamewekwa katika situation ambayo kocha wao yule anachukua anapiga mpira wa tennis kwao kwa nguvu zote, ikisha anakuwa anashindwa kurudisha. Haanzi kuanza naye kidogo kidogo, hapana, anatumia force kuweza kuwafundisha tennis, kitu ambacho kinawaumiza. Mpira mara unampiga tumboni, mara kichwani, mara mtoto anarudi nyumbani analia, lakini siku ya pili akiingia uwanjani anakuwa anajifunza kuzuia, baadaye anajifunza kurudisha, na anakuwa anajifunza kitu kwa wiki, kitu ambacho kinawachukua miezi mitatu watu wengine kujifunza. Hiyo ndio transformation knowledge. Lakini obviously hasara ya ubaya wa transformational knowledge ni kuwa inawakimbiza watu wengi, kwa sababu hakuna mtu anapenda kupata maumivu. Na hii ndio elimu tunataka kuiweka katika group hii, na japokuwa watu wengi najua watakimbia kupata elimu katika hii, watakaobaki na wahakikishia kuwa elimu hii itawasaidia katika biashara yao, na vile vile wataanza kuona mafanikio haraka kuliko wale watu ambao wanajaribu kusikia maneno mazuri, maneno matamu, lakini wanabaki hivyo hivyo miaka nenda miaka rudi. Kwa hivyo there'll be a lot of challenges katika hii group, kama challenge iliyotoa siku za karibuni kuhusiana na video, nyinyi kutengeneza video. Na nitakuwa natoa challenges kama hizi nyingi tu ambazo zitakuwa zitakusaidia kutransform biashara yako katika mtandao. Na jambo jingine ambalo nataka ukiniuliza mimi Dr. Said, kitu gani kimeweza kukufanya ufanikiwe katika mtandao, kiukweli ni mambo matatu. Jambo moja mnaliona naliongelea sana. Jambo of course, kwanza of course kitu cha kwanza ni elimu, okay, the right knowledge. Of course nimenunua sana vitabu, nimeattend seminars tofauti tofauti, hususan nje ya nchi.
Nime hire coach, nimespend pesa nyingi sana. Mimi mentor wangu katoka Uingereza. I spent a lot of money. Nikikwambia pesa nilizotumia kununua, mtu mwingine akisikia angesema bora ningenunua gari kwa pesa hizo, lakini mimi nimespend kwa coach kujifunza zaidi how to use the internet to grow the business. Na kitu cha tatu, of course, kitu cha pili ambacho nimefanya, nimetengeneza mfumo kwenye mtandao ambao unakuwa unaniletea wateja. Mfumo wenyewe ndo mmeuzoea kwa jina la Smaku ya mtandao, na mimi nawashauri mtu yoyote ambaye anataka kujikita kuweza kufanya biashara katika mtandao ni kuhakikisha anamiliki smaku yake ya mtandao, na mimi natoa course ambayo inakufundisha namna ya kujitengenezea smaku ya mtandao. Na jambo la tatu la muhimu ambalo mimi nimetumia kabla hata kuwa na smaku ya mtandao ni kuwa na marketing friendly website. Ni tovuti ambayo imejengwa kwa ajili ya kupata wateja. Kwa hivyo mimi ningependelea, okay, this is mimi ningekuwa na choice, ili jambo ningelifanya kila member group hii awe na hivyo vitu vitatu: elimu sahihi, smaku ya mtandao na tovuti yake, kama unataka kujikita katika mtandao. Na ndio maana nimeamua kutoa ofa ifuatayo. Ndio hii ndio surprise, na nataka kuwa surprise watu, kuwapa product ya smaku ya mtandao bure na tovuti bure. Na nitafanya hivi kwa njia ifuatayo. Kama mnavyofahamu group hii sio bure. Wa members wanatakiwa kulipa, wanalipa 20,000, na walikuwa wameingia hapa tumewapa offer ili wapate experience ya hii group. Wengine wamekuja hawajavutiwa, wameondoka, which is good, sababu tunataka watu wanaobaki ni watu ambao wanataka mabadiliko katika biashara yao. Lakini kama wewe unataka kubaki, aidha una option tofauti. Option ya kwanza ulipe 20,000 kila mwezi, which is fine, hakuna tatizo, utabaki kwenye group, utajifunza, tutakupa challenges kama wengine. Lakini option nyingine ambayo ni nzuri zaidi, badala ya kulipa 20,000 kila mwezi, unaweza ukalipa, ukilipa miezi 6, yani kuanzia sasa miezi 6 kwenda mbele, tutakupa bidhaa ya smaku ya mtandao bure kabisa. Na hii ofa ya smaku ya mtandao natoa kwa watu 15 peke yake. Kwa hivyo kama unataka upate smaku ya mtandao bure, lipia hii group kwa miezi 6 zijazo. Kwa hivyo smaku ya mtandao sasa hivi bei yake ni 35,000, lakini siku za karibuni tunategemea kuipandisha ikawa labda mara mbili au zaidi. Bado hatujaamua tutaweka price gani, lakini mimi nataka kuirudisha katika original price yake tulioipanga ambayo ni dola 97, ambayo ni 214,000, around 214,000. Kwa hivyo kama unataka kupata product ya smaku ya mtandao bure, lipia group hii miezi 6, utasave 35,000 kwa sasa na utasave zaidi ya 200,000 endapo tutapandisha bei. Product ya pili ambayo kama nilivyosema, website ni muhimu wewe kuwa na marketing friendly website. Marketing friendly website ni tovuti ambayo imejengwa kwa ajili ya kupata wateja. Kwa hivyo tutakutengenezea tovuti bure. Nikisema ninakutengenezea tovuti bure, obviously tutakutengenezea foundation ya tovuti, then tutakupa course ambayo inakuonyesha jinsi gani ya kuiboresha tovuti yako ili kuweza kunasa wateja kupitia hiyo tovuti. Kwa hivyo ukilipia mwaka mzima, ukilipia miezi 12, 20,000 mara 12, tutakupa tovuti yenye hosting, tovuti ambayo sisi tuna charge hosting $100. Kwa hivyo hosting hutolipia, sisi tutakulipia kwa niaba yako urushaji wa website yako, na tutairegister kwa pesa zetu. Tutakupa package nani hosting yako bure. Na kama unataka ubaki katika hii group usilipie chochote kabisa, usilipie kitu, basi nakushauri uchukue hosting ya package ya $160.
Kwa hivyo ukichukua package ya dola na 160 ndo package kubwa ya hosting tulionayo, ambayo unaweza ukarusha mpaka website tano yani utakuwa hulipii group yani 20,000 20 kila mwezi. We as long as una host na sisi na una renew hosting yako kila mwaka, group kujoin kubaki katika group hii kwako itakuwa ni bure bure kabisa. Kwa hivyo ofa ya hosting tunaitoa kwa watu 10 peke yake, watu 10. Kama mnavyoona hii group ina watu zaidi ya 100. Kwa hivyo tunatoa hii ofa kwa 10% ya watu ndani ya group hii. Kwa hivyo kama unataka upate hii ofa, na anza kuchangamkia leo. Sitopokea maombi baada ya watu 10 kuisha, naomba unisaidie nini, hatutopokea maombi hayo. Kwa hivyo changamkia hii ofa. Talk to you soon. Peace.